Tumesema tutaongea kidogo, lakini nchi itakuwa na amani. Na kama ulimzaa mtoto wako mwizi, Mungu atasaidia kumbadilisha adhabu, kumbadilisha tabia. Sisi wanadamu kazi yetu ni kusema wewe njoo, unataka kufanyaje na haki yako utaipata. Jana kuna kijana tumemtafuta kwa muda mrefu maeneo fulani. Kwa bahati nzuri alikwenda kuiba mahali. Huwa anasema mimi siku zote, ukienda kuvunja nyumba ya mtu usiku kuna mambo matatu unayatafuta. La kwanza unataka kuua, la pili unataka kuiba, la tatu unataka kuuliwa. Yule aliuliwa jana na wananchi wenye hasira nzuri. Walimtandika kwa sababu usipolelewa na mama yako ulimwengu utakunyosha. Askari wangu wamekwenda sasa hivi wameanza tena kazi ya pili ya kutafuta walioua. Kimoyomoyo huku nasema na nyinyi askari mnakosa kazi. Mnatafutaje hao? Lakini sheria wanasema lazima atafutwe aliyejichukulia sheria wapi? Mkononi. Lakini lazima tujue huyu aliyechukua sheria mkononi anakuja kunishtua mimi ni mwenye bastola, mwenye bunduki. Alafu naendelea kumuomba Mungu, Mungu nifyatuaje bunduki? Hivi inawezekana? Jamani, inawezekana? Endeleeni na watoto wenu. Nataka kuwathibitishia. Mbagala ni sehemu ya maeneo yenye vimelea kidogo vya kule. Kule nadhani mnakukumbuka kule, si ndio? Hao vijana wetu bado wapo kidogo hapa. Wakati nafika kuna eneo moja wamenisumbua sana. Panaitwa pale Selander Bridge. Unaongea na simu wananyang'anya na kupiga na visu. Wakajaribu sasa hivi. Waende wakajaribu tu. Awe kama anatishia tishia tu. Aone kitakachomjia. Kwa hiyo nimeona nihitimishe swala la TANESCO kwamba wakati mwingine ni itilafu, wakati mwingine ni budget, lakini wakati mwingine vijana wetu wanashusha transformer. Na hawa vijana nimewaambia hata TANESCO ni wale wale waliowafundisha wenyewe. Kwa sababu mtu wa kawaida unashushaje transformer? Watu ni wataalamu kuiba wake za watu kufanya, lakini sio kushusha transformer. Uongo jamani? Na Mbagala simpo. Hao wanaweza kuwa wataalamu kwenye hayo, lakini sio kushusha nini? Transformer. Ile ni janga jingine. Kwa hiyo hayo ndio mambo ya msingi ambayo lazima tushughulikie. Jambo jingine, wakati ametokea mafuriko, watu walisema huyu Chalamila anawajibu watu kisiasa baada ya mahali fulani umeme nao kukatika na kila kitu. Sasa TANESCO wamekuja wamekata umeme kwa sababu nguzo imenusurika kusombwa na maji. Sasa wanakata umeme, mwingine anasema TANESCO wanatusumbua sana, warudishe umeme. Sasa ukirudisha umeme nyumba yako itaungua. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu wana Mbagala, baadhi ya vitu vya kisiasa na baadhi ya vitu vya kiutekelezaji mvielewe vizuri. Jambo jingine ni kuhusiana na miradi mingineyo. Mheshimiwa Rais wetu anajenga miradi mingi sana. Hapa Mbagala Mheshimiwa mbunge ameeleza miradi michache. Na kama nilivyowaambia tumetoka kukagua miradi ya barabara. Meneja TARURA yuko hapa. Najua kuna watu hapa mna mambo mengi mnataka kuyazungumza. Lakini nihitimishe tu kwa jambo moja, ni la kuwataka wananchi wote kuwalinda watoto wetu. Kuna watu wametokea wameanza kuiba ama kuteka watoto, halafu wanakupigia simu upeleke pesa. Naomba mlinde vizuri watoto wetu. Wapo watu wanaoteka watoto na kutaka utoe hela ili wakurudishie mtoto. Wapo watu tumewakamata, wapo watu wengine hatujawakamata. Jeshi la polisi linaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo mkawalinda watoto wetu. Mtoto, mama umezaa miezi 9, halafu kuanzia jua linapochomoka mpaka inapozama huelewi mtoto yuko wapi. Sasa mpaka unajiuliza huyu mama wakati tunabeba mimba akili ilikuwepo ama ilikuwa au ilikuwa wapi? Masaa 9 huelewi mtoto yuko wapi. Tunaombeni sana tuwalinde watoto dhidi ya hawa wanaoteka, dhidi ya walawiti na wabakaji. Wapo watu wanaona raha kulawiti na kubaka watoto. Hawa wapo kwenye jamii zetu. Na wengine wapo wanawafundisha watoto wetu kuwa mashoga kwenye umri huo.
Muwafundishe watoto wetu vizuri, muwajengee uwezo watoto wetu, ndio taifa la kesho. Akifundishwa kuwa shoga leo, hawezi kuja kushika nyadhifa nzuri hapo baadaye, hawezi kuja kuwa askari, maana atakuwa anafyatua bunduki na kwenda huku, kiuno kinaenda huku. Kwa hiyo nyinyi mnacheka kama raha, lakini nakwambieni mimi, sema piga bunduki, unakuta bunduki na kwenda huko na yeye kiuno kinabetukia huko. Sasa hiyo nayo sio sawa, kwa sababu ushoga bado haujawa utamaduni mzuri kwa taifa letu. Hatuutaki na tunaukataa. Ukitaka kuamini mambo haya nayokueleza, huo umezaa watoto wawili tu kwenye nyumba yako, halafu kwa bahati mbaya umetoa rasilimali zako zote kuwasomesha wao, halafu mmoja ni mvuta bangi, mwingine ni shoga. Unaweza ukapanda na pressure ambazo hazina daktari, kwa sababu wafariji wako katika uzee wako wameharibiwa.